Bana mzee wangu, mimi nataka nikupe siri. Ukitaka kwenda kuweka vizuri nywele hizi zinaitwa ndevu eh? Mpenja Baba Shop pale. Unapajua?
Mimi mwenyewe Mpenja.
Eh?
Mimi mwenyewe Mpenja.
Wewe mwenyewe Mpenja?
Eh?
Kwa nini?
Sasa nimpeleke hela na wakati mimi mwenyewe najua kutoa bwana.
Ah, sasa pale si kuna hudumiwa.
Ah, sasa mimi mwenyewe najihudumia.
Unajua ukijihudumia wewe na mtu au sio?
Tena hakuna burudani, ngoja kwanza.
Mtu akija
Ngoja kwanza. Hakuna burudani nzuri kama we mwenyewe kujihudumia.
We. Hapana, sasa pale mimi nakwambia kuna watoto wakali.
Taratibu.
Ukifika pale nakwambia mzee tulie.
Sasa mimi bado nataka watoto. Watoto nimewacha nyumbani kwangu bwana. Sasa mimi nataka watoto.
Ukifika pale wanakuweka vizuri ndevu hizi, umu vipele vipele vioti.
Yaani kama ni watoto nyumbani kwangu wataniweka vizuri, si wa kwangu mimi nimezaa.
Sawa basi upite hata mwanao yule akitaka kwenda kuweka nywele vizuri mwambie apite. Mpenja pale.
Ah, sawa nitamwambia.
Utamwambia mwanao basi sawa.
Sio mimi lakini.
Hata majirani zako pia uambie.
Haya, ujumbe umefika.
Umefika.
Ah.
Sawa, tupe maneno kuelekea mchezo dhidi ya KMC saa 10.
Mchezo utakuwa mzuri. Mchezo sina shaka nao. Vijana na waamini, vijana na wakubali. Ehe. Yaani kwa mimi burudani, nimekuja kuangalia burudani safi. Sitaki ile kupepesa macho. Kwa sababu timu yangu naijua.
KMC ni kama wanasema wanakuja kutia mchanga lile pilao ambalo Young Africans wanalipika.
Wengi wanasema hivyo. Lakini wao wenyewe kwa kigugumizi chao baada ya kuiona timu kwamba wanajifunga. Alafu sisi tunachukua pointi 3 tunatambaa.
Yaani kwamba wakishaona tu
Yaani wakishamuona Mayele, wakimuona Musonda, wakimuona nani, wenyewe wanapata kigugumizi cha miguu. Wanajifunga. Sisi tunachukua pointi 3 tunatambaa zetu.
kama vile kwa Ruvu Shooting.
Aha.
Yaani nyewe wananchi hamna shida.
Sasa shida ya nini tena? Si kazi yetu kunenepa. Tunashushia na maji taratibu.
We. Kwa sababu ya Yanga.
Sasa
Yaani mzee wangu wewe ni mzee, umri umekwenda, lakini kwa sababu ya Yanga naona kama unarudi ujanani.
soft soft eh?
Kwa sababu ya Yanga. Pale pale Yanga yule Musonda walikuwa wanasema kwamba wananchi ni kama mmepigwa. Kila mechi ni kama afunga, alibahatisha kwenye ile mechi na ya FA dhidi ya Rhino tu.
Unajua Musonda kama Musonda amekuja, alikuwa bado hajaijua ligi inavyokwenda ya Tanzania. Lakini kwa kuwa yupo na profesa, wewe utamuona makali yake kama jinsi ulivyomuona. Ndio sasa ananoa makali hayo, anakwenda hivyo. Huyo mtoto atakuwa akamatiki.
Musonda.
Ah, kumbe nani tena? Ndio yeye huyo Msonda.
Kazi imeanza na Mazembe. Lile goli, hebu lizungumzie ile goli ambalo alifunga dhidi ya TP Mazembe.
Yaani tamu sana. Lile goli bwana sio la kuombea mkopo, la kwenda kuchukulia hela.
Yaani uombi.
Unamuomba nani?
Ukipeleka tu hiyo
Bana chukua chukua chukua. Bonge la goli tamu kweli yani, inazidi asali.
Ni kama anatafuta sana goli la 16, mechi kadhaa hapa hajafunga. Leo ana nafasi ya
Sisi bwana, kwanza tunacholilia ni pointi 3. Atilili goli 16 sijui 17 sijui 18. Pointi 3 ndo ya kitu cha muhimu. Akifunga Mayele alhamdulillah. Akifunga Msonda sisi ni pointi 3.
lakini tunasema kwamba bila kutetema ni kama ushindi haunogi.
Kutetema hicho kitu kwetu tushaona kama kawaida tu. Tushaona kama yani ni kawaida.
Kawaida.
Lakini kitu kikubwa pointi 3 ndo muhimu.
Leo kikosi unatamani kiwe vipi leo?
Yule bwana Nabi atabiliki. Unaweza wewe ukapanga hivi, yeye akaja akakupangia anavyojua yeye na matokeo yakapatikana.
Anavyojua yeye.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema sijui kikosi kitakuwa hiki, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi. Mimi namwachia fundi.
Kama vile ambavyo alipanga dhidi ya Mazembe.
Professional. Namwachia professional Nabi.
We, unamuita?
Professional.
We.
Utaki.
Profesa.
Utaki.
Nata mimi nakubali.
Udaktari unanunuliwa ila profesa haununuliwi.
Au nunuliwe. We. Hivi mzee wangu wakati uko kijana uliniambia ulikuwa unacheza mpira eh?
Mimi paka nimefikia miaka 40 mimi nilikuwa nacheza mpira.
Miaka 40.
Nilikuwa nacheza mpira.
Ulikuwa unacheza nafasi gani?
Mimi nilikuwa nacheza beki 4.
Beki 4. We.
Akatizi mtu. Akatizi mtu.
Kwa unaangalia tu vijana wanavyocheza sasa hivi akina Mwamnyeto, akina Jobu.
Yaani mimi sasa hivi na enjoy. Na enjoy. Kwa timu hii? Na enjoy aisi.
Kama Job, Bakari Nondo Mwamnyeto alivyocheza kwenye mechi iliyopita, wengi walimpa kongole. Na wewe pia unafurahia kiwango chake.
Sana sana sana. Sasa nani kama Mwamnyeto? Unajua sisi binadamu kuna kushuka na kupanda. Unaweza ukaugua ukawa mzima. Ndo hali ndo sawa sawa na mpira. Sio kila siku utakuwa moja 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 moto moto moto. Lazima utadrop kidogo. Afu na nini? Unaanza kutafuta nini? Unajua tatizo kumbe ni hapa. Ngoja ni boost kidogo. Una boost unarudi barabarani kama kawaida.
Yule Mamadu Doumbia kutokea kule Mali.
Mimi siwezi nikamsemea sana kwa sababu sijamuona kiundani zaidi. Kwa kuwa alicheza mechi moja tena dakika zenyewe zilikuwa zimekwenda kwenda. Kwa hiyo siwezi nikamuelezea sana kivile kwamba ni mtamu nini. Ila naamini Nabi atampa nafasi, tutamuona.
Sawa. E bana, baada ya mchezo huu safari ni kuelekea Mali. Toa neno lako mzee wangu.
Mimi moja kwanza naombea dua vijana wangu wafike salama, asipatikane hata mtu mmoja kupata matatizo, na kule waende wakafanye vizuri. Na chowaombea ni ushindi, tuje na pointi 3. Ziwe ngapi? 6. Ndio lengo, nia na mazumuni.
Huyu amesema sio robo finali. Tunataka kombe la.
Ngoja kwanza, yani unapoanza hapo ndo unapiga hatua sasa kuitafuta nini? Fainali. Sawa? Uwezi ukapata pointi 3 afu ukakimbilia fainali, hapana. Haiwezekani, si ndio? Lazima upambane. Kwa hiyo tunaenda kupambana. Tupate pointi 3 ziwe ngapi? 6. Kesho kutwa tena tupate pointi ngapi? 3 ziwe ngapi?
Una mahesabu makali.
Aha. Kwa hiyo ndio hivyo mama.
E bana, mzee wangu upande wa pili kule ni kama tayari maji yameisha.
Mimi habari ya upande wa pili sitaki kuelezea. Sitaki kabisa kwa sababu wale ni wazee wa maneno mengi. Sasa kama ni wazee wa maneno mengi, sisi tusipende kuwaiga sana. Sisi kazi yetu ni vitendo tu. Vitendo tu. Kwa hiyo hao upande wa pili hao wanaitwa nani? Makolo? Makolo FC.
Simba.
Kumbe Simba. Kumbe Simba. Basi hao bwana mimi sipendi kuwaelezea sana. Wao waache wafe kivyao na sisi tufe kivyetu.
Umemaliza.
Nimemaliza biashara.
Asante. Bana, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao hapa kuelekea mchezo wa KMC hapo baadaye. Mchezo ni majira ya saa 10 kamili jioni. KMC akiwa nyumbani akimkaribisha Young Africans kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Nikwambie pia kuhusiana na Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Nenda ukajipatia mtoko wako hapo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.